Moja kati ya mastaa ambao wanacheza hapa ni pamoja na Mili Mili Amberlulu, lakini pia yuko na Dullvani. Kwa nini mmeingia wawili kwanza?
Tumeingia kwa sababu tumekutana, tumeingia, tumeingizana.
Eh? Sio mmepigiana simu mkasema bana inabidi tuingie pamoja.
Hamna. Sasa wote sema kwa sio mbaya tuingie pamoja, unaonaje?
Dullvani, hatujai kuona ukaribu wako na Amber bwana. Au ndio ile clip imepostiwa kwenye page ya Amberlulu? Like kama mtu amefichwa hivi tukahisi labda ni
Yeah.
okay. Wewe labda ushikaji wenu na Marioo ukoje labda?
Mi Marioo ni mshikaji wangu muda mrefu sana, yaani tangu nadhani wakati anaanza mziki, mi ndo mtu pekee ambaye pia nilikuwa namsupport sana. Kwa hiyo ushikaji wetu umeanza muda na leo mpaka hivi anapiga hatua kubwa. Nimekuja kumsupport na kusikiliza ni nini amefanya. Yeah.
Amba?
Kama ulivyosema, Marioo ni rafiki yetu na mimi pia nisha kushirikiana naye kwenye nyimbo, so ni mtu ambaye tuko naye kwenye industry, ni mtu ambaye pia anafanya vizuri na kitu cha leo ni kizuri, so tuna support, yani inafaa kumsupport wanasema, au sio?
Okay.
Yeah.
Amberlulu, unaonekana mtu mwenye furaha sana kwenye mahusiano yako ya sasa hivi. Umenenepa, ha? Shavu limetoka. Shavu shavu.
Hamna shavu tu ni mambo mengine tu. Yaani bwana labda kijacho tena anaifuata tena. Sasa hivi kahamia kwenye mashavu. Sio mbaya.
Kwa kumaanisha Amber ni mjamzito ama?
Hilo la kwako.
Umesema labda kijacho, so it means unamaanisha.
Yote mimi si mwanamke bwana, nikiongeza wapi mtoto wangu kashakuwa mkubwa, nikiongeza double double sio mbaya. Mbona watu wanafanya double? Na mimi naweza nikafanya tena double tena deka. Double deka nikata wawili watatu hivi.
Yule mshikaji hatujawahi kumuona umemposti hata sura hata mara moja. Kwa nini?
Sitaki tu.
Na inavyosemekana ni kwamba ni mshikaji wa mkoani. Kwamba mjini hujaona wanaume ndio maana umeenda mkoani.
Wewe mkono.
Na inasemekana kwamba mahusiano yenu ni ya ugomvi ugomvi mara kwa mara, mara mgombana. Na mara Nuhu Mziwanda amesuluhisha.
Wewe bwana story mimi sijui, sielewi.
Eh? Ni kweli si ndio eh? Ni mshikaji wa mkoani lakini.
Hamna bwana. Sio mkono hata hapa pale.
Mahusiano yalianza kipindi gani?
Muda mrefu tu.
Okay.
Samba, mbona unamficha ficha? Tatizo nini?
Mume wa mtu vipi? Hata kiwa mume wa mtu lazima nimfiche, hata kiwa mpenzi wangu mimi ndo nachagua wa kumweka. Kwani mume wa mtu aibiwe? Kwani utamwambia mume wa mtu aibiwe nani? Kama wewe ukae naye sawa, mimi namuiba tu fresh. Alafu tunaenda sawa.
Okay.
Yes.
Lini sasa labda utamweka hadharani watu wamjue?
Tumweke lini? Hebu tumweke.
Soon tu. Soon ataikuwa hadharani, kwa hiyo mkae tayari.
Shemeji wa taifa, mama amempania.
Atakuwa shemeji wa taifa eh?
Hata leo itakiwa tuje naye, sema tu tumechelewa kidogo.
Okay.
Amber, ni nini kinachokufanya usiweke mahusiano yako public kwa sasa hivi?
Mimi sijawahi kwanza kuweka gani, yani mapenzi yangu ambayo ilikuwa wazi ni baba mtoto wangu ni mmoja tu, sijawahi kumweka mtu mwingine tofauti naye. So sipendi kwa sababu kuna vitu vilinikuta nikaona sitaki, yani nini mimi. So nikae nitulie kidogo relax. Mambo yani watu wanakuwa wengi kwenye mahusiano, mnajikuta marafiki kama wote mnashare mtu mmoja. Kisa yuko na Amberlulu ya nini sasa? Sitaki, mimi sitaki kushare. Mimi napenda changu peke yangu, afu mimi na wivu, kwa sipendagi mazoea. Siwezi kugombana na mtu, siwezi kugombana na kila mtu. Kwa hiyo nataka tu niepushe shari na waje, sitaki shari, hata nitafute hela.
Okay.
Ukimaanisha hivyo Amber alishawahi kushare mpenzi na rafiki yake mmoja.
Inatokea. Sio mara moja. Kushika marafiki ba sijui.
Ni rafiki yupi huyo? Ni huyo ambaye tunamfahamu ama?
Unaweza ingia kwenye DM ya mwanamume wako ukakuta yani kila siku, hey, shame, hey, shame vipi? Si ungemwambia mimi tu simu yangu mpigie au ongee naye. Kwa sitaki hayo mambo.
Okay, Amber, vaa viatu kama mwanamke mwenzako, vaa viatu vya Hamisa Mobetto. Labda kwa moment ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa ndo wewe, comment yako ikoje?
Sasa ingekuwa na mimi hata mimi mwenyewe nishapitia situation. Mtoto anapewa baba kama sita hivi. Unajua unajifeel kama mama, unajifeel kama da imekuwaje. Ina maana watu wanakuona kama hujielewi au watu wanakuona vipi, lakini unajua macho ya watu pia sometimes mnakosea sana. Hata kama kitu kipo lakini kwa ni mtoto sensitive sana. Yaani mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana. Yaani unajua unapoongea mtoto afu vitu mtandao vinakaa. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Mtoto akija kaona yeye mwenyewe akalailema. Sasa mama babangu nani? Unaelewa? Kwa hiyo tunaweka watoto wetu katika mazingira sio mazuri. Watu watuangalie na sisi wavae viatu vyetu kwamba kuna mama. Watu watuangalie na sisi. Wasiangalie tu kwa faida yao, kwa sababu hata sisi kiundani tunaumia. Huyu mtoto utamwambia nini? Vitu vinaishi kama hivi. Unamueleza nini? Yaani kwamba naye anakuwa sasa nani? Akiangalia anafanana na huyu. Mbona kama kweli? Hiyo DNA ni mtu kuwaza sio kweli. Na kumchukua mtoto kumpeleka DNA ni yani kama unamdhihaki mtoto, unajua eh?
Sio kitu kizuri.
Wewe kipindi kile umejifungua, mwanaume wako alitaka mpime DNA?
Ah, hajawahi kutaka kwanza. Yaani angetaka yani mpaka leo yani asingekuja kumuona mtoto. Kwani ningempa mtu mwingine? Yaani mimi sio shida zangu.
Kwa nini sasa?
Angeenda kumwambia mtoto wako DNA. Kwa nini uniamini sasa kama ni mtoto wako? Yaani kwa nini? Kwa nini michizi? Mpaka je kwambia ni mtoto wako? Mimi?
Lakini watu wanadai kwamba wanaume wengi asilimia kubwa sasa hivi wanalea watoto ambao sio wa kwao.
Lea ndo Mungu akusaidie kama una kizazi. Lea huyo ambaye mwenzio. Ni kweli kulea ni binadamu kama vile mwenyewe. Kwani kuona mtoto unaonekana pia ni mwanaume. Kwa lea hata mwenzio sio mbaya. Mimi mwenyewe labda nilelewa na baba wa kambo sio wangu, najuaje?
Mahusiano yako na baba mtoto wako yakoje sasa hivi?
Yako mazuri tu, tunapeana hai, tunahudumia mtoto.
Okay. Sawa. Dullvani, wewe mtoto labda lini?
Takuzalia mimi wapi?
Ananisalia amba. Nini sasa hawezi au?
Ana mtoto kumbe huyu. Dullvani ana mtoto.
Sasa swali langu mimi najuaje kiuno chake baba?
Sasa unasema unamzalia mtoto wa pili, sio kwamba
Najuaje kiuno chake?
Mtoto bado ila soon inshallah. Yeah.
soon lini sasa, shida nini?
Soon tu. Sasa soon vipi? Muda ndo huu.
Mtu mnampangia, eti jamani mnampangia mtu mtamletea pampers.
Talazimisha. Eti kamwajini Uchebe ana mic moja kule, sio vizuri. Wewe Uchebe. Uchebe. Njoo bana huku. Njoo bana huku. Ana mic moja ujue yule. Umekuja kama nani?
Wewe mnafiki sana.
Hivi ni kweli Dullvani ndo comedian ambaye analipwa fedha nyingi sana kwa sasa hivi?
Hiyo sio haja ya kuuliza hilo. Yaani hilo jibu mzee.
Mm?
Hilo sio la kuliuliza. Unaulizaje sasa?
Kwa sasa hivi mtu akimhitaji sasa Dullvani kwa haraka haraka sasa akuandalie kiasi gani?
Ah, we ukitaka unihitaji nihitaji, alafu ndo tutaongea biashara. Yeah.
Kama nakumbuka vizuri, Amber alishawahi kushare alama ambazo alikuwa zinaonekana kama amepigwa. Hivi Amber, zile alama ni za baby huyu mpya ama zilikuwa za watu wa zamani? Kwa hiyo ulikuwa unashare muda kidogo, inaweza ikawa ameshatimia mwezi hivi.
Sijaelewa lini ilikuwa? Au sio love bite hiyo? Ni love bite mengine unajua ukiona watu wanang'ata ng'ata sana.
Okay.
Inaweza kuwa kama love bite, afu hujajua kama ni love bite.
Amberlulu, by the way nimependa vazi ambalo umevaa.
Shika kamera, shika kamera.
Shusha kamera, eh? Tuangalie. Inaitwaje hii kwa haraka haraka?
Pisha nipite. Pisha nipite.
Gharama yake vipi hapa?
Kawaida tu wabongo wanajua jamani, msinijaze sana. Inatosha kwa leo.
10,000.
3,000.
3,000.